Majnun, napenda napenda salama.
Maisha haya kila mmoja atapambana na hali yake. Habari gani dada? Hapa ndo kwa Mzee Albert.
Eh.
Mimi kwa majina naitwa Daktari Mbeya. Mzee Albert alikuja na mama yako mzazi kwangu hospitalini.
Aha.
Wakaja wakapima ili wajue hali zao za afya. Lakini baada ya pale Mzee Albert akaondoka bila kuchukua majibu yake, akasema siku akipata pesa, alikuwa hana pesa. Akasema siku akipata pesa ataleta pesa achukue majibu yake. Na mpaka sasa Mzee Albert hajakuja wala mama yako hajakuja. Hii tabia gani ambayo wanifanyia wazazi wako wananifanyia?
Sasa mamangu na babangu si wazee kaona watakuja kwenye hospitali yako kupima nini?
Sasa walikuja na wakapima na sasa majibu yao yako hapa. Sasa mimi nifuata pesa zangu nitoane majibu yenu.
Ah,
Waite. Niite mamako.
baba yuko mama, hebu njoo huku,
Abe.
Mwite mamako.
kuna dokta huku.
Sio kwa mnifanyia hivi.
Lakini hao ni wazazi wangu kweli?
Wazazi wako walikuja, baba yako na mama yako kupima.
Niambie kuendelea nini hapa?
Mbona mama yako sio walikuja na baba yako?
Sie huyu mamangu.
Sio huyo baba yako alikuja na mwanamke mwingine akapima naye na mwanamke nikapata ameathirika.
Mume wangu mimi alikuja na mwanamke mwingine.
Kwani wewe si mkaza Mzee Albert? Ni huyo huyo mmeo alikuja akapima kwangu hospitali na mwanamke mwingine wakasema angalia afya zao, basi nikajua ndiye mkewe, kumbe kuna mke mwingine nyumbani.
Mimi ndio. Ah, mimi siyajua hayo makubwa kabisa ni.
Sasa ni hivi vile vipimo, acha nikupatie vipimo majibu ya mumeo. Mumeo alikuja kwangu hospitali, kumbe ilikuwa ni mchepuko wake, akapima nikawapata wameathirika wote wawili.
Mtume.
Dada, mume wangu mimi.
Ehe, kwa taarifa yako mama, Mzee Albert ameathirika.
Mume wangu, una uhakika mume wangu? Ah, Mungu wangu ashaniua.
Ah, mama, mama dokta, mama, mama, wewe dokta ushaua.
Amefanya nini?
Mama, njoo uje upime basi. Hebu njoo.
Shadi bgaga. Msaidie, saidie.
Ma,
Shadi sharibu kule.
ma, jamani.